Hizo ni timu nyingi, si ndio? Hizo ni timu nyingi, na kinachokufanya ushinde ubingwa ni kuwa na alama nyingi zaidi kuliko ni timu nyingine ambazo zinashiriki ligi, si ndio? Kwa hiyo logic yake iko hapo.
Hapo.
Na unajua kwa nini Ali anazungumza hivi, na nafikiri hata waandishi wamemuuliza swali hili ni kwa sababu Che Malone alihojiwa na waandishi akasema wao wataitreat hii mechi kama finali, si ndio?
Ndio.
A cup final wao Simba, si ndio? Ndio maana kauli ya Ali nafikiri alivyoulizwa na waandishi akasema kwao hii wanaona kama ni mechi ya kawaida.
Ya kawaida. Lakini pia Miguel Gamondi alisema pia yeye anachukulia kama mchezo wa kawaida kama mechi zingine pia. Na tukienda mbali zaidi tunakumbuka pia kauli ya Fadlu Davids kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii, alisema yeye kwake anachukulia ni mchezo wa kawaida kama michezo mingine.
Ndio maana nikasema to me derby haiwezi kuwa ni mechi ya kawaida, bado ni special, si ndio? Yaani unajua unaweza ukajenga saikolojia ya wachezaji ndani, si ndio? Na whatever utakavyowaambia, si ndio? Wewe waambie utakavyowaambia bana, mkiingia kwenye hii mechi ichukulieni kama mechi ya kawaida, yaani ichukulieni kama mnacheza na KMC, si ndio?
Au Ken Gold.
Au Ken Gold, si ndio? Lakini kwa umaalumu wa mechi yenyewe, na ndio maana mara nyingi unasikia coaches wanasema katika mechi ambazo huwa hawatumii nguvu kubwa kumotivate, huwaga ni mechi kubwa.
Ni hii hapa. Inajimotivate yenyewe.
Yes, yani mechi hii automatically mchezaji unakuwa uko extra motivated kwa sababu ya umaalumu wa mechi yenyewe.
Motivated.
Umeelewa? Sasa mimi wasiwasi wangu ni hizi kauli ambazo tunazungumza ni mechi ya kawaida, ni mechi ya kawaida, ni mechi ya kawaida, ni mechi ya kawaida, eti kushusha pressure ya Aziz Ki. Yaani kwa huku nje sisi tukisema kama hii ni mechi ya kawaida, kwa Aziz Ki akienda kwenye mechi hii naye ataichukulia atachukua ni ya kawaida kwa sababu sisi huku tumesema.
Ya kawaida.
No, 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 no. We should treat hii mechi as special as it is. Sawa? Ni mechi maalum.
Sawa, labda hizo kauli unampa mchezaji ambaye hajawahi kucheza hiyo dabi, wachezaji ambao ni wageni wageni ambao bado hawajakutana katika mchezo wa dabi. Kama Simba yuko Yusuf Kagoma ambao amesajiliwa msimu huu, Yusuf Kagoma, Leonel Ateba yupo pale, lakini huwezi kumtuliza yule kwa sababu ni professional player, amecheza dabi nyingi, tunaamini huko alikotoka. Lakini mwisho wa siku anasema ubingwa haunogi bila kumfunga mtani Abisai.
Yeah, ni kweli, lakini kabla sijaenda kwenye hiyo ubingwa unogi, kuna hiyo line hapo kwa nadondoka nayo kuhusiana na wachezaji ambao hawajacheza dabi na kuwa control.
Yes.
Mchezaji mzoefu hata kama amecheza, ile pressure anakuwa nayo, ila ana faida ya kujua kucontrol pressure kwa sababu alishacheza, na as long as sisi ni binadamu, kukumbushana ni muhimu. Inaweza isitumike kwenye eneo la kumwambia kama kumtuliza pressure, lakini inaweza ukatumika kumjenga saikolojia ya kuto kujiamini sana kutokana na ule uzoefu wake. Umeelewa? Kwa hiyo inaenda eneo pande mbili. Kuna yule ambaye hajawahi kucheza dabi, anaitaka sana. Kwa mfano tumesikia hapa maneno ya Ateba kuhusiana na safu ya defense ya Yanga.
Ndio.
Kwa yule mchezaji unahitaji kumwekea limit ya confidence yake, si ndio? Kwa hiyo huyu naye unamuandaa, hajawahi kucheza dabi ya Kariakoo. Umemtaja Kagoma. Tena Kagoma wanahitaji kumwandaa kwa sababu tunakumbuka sekeseke lake la kwenda Simba lilohusisha Yanga.
Na ndio maana nimemtolea mfano yeye moja kwa moja.
Japo yeye anaonekana kama yuko cool kama ice. Akiuliza kitu cha Yanga ni hulka yake iko normal kwamba hamna issue, mkataba ulikuwa niliona ona issue nika, yani kama anachukulia hivi. Sawa, kama hivi. Kwa hiyo na yeye
Hawajalia, kuna ile moja anasema bado hawajalia.
Sasa kuna ile ambayo wewe umejiandaa nayo kabla mechi haijaanza Wilson, kwamba mimi Wilson I'm calm, naenda kucheza. Alafu kuna ile sasa nipo uwanjani, kuna vitu vinanibadilikia uwanjani, na kama mpira siupati, napigwa tobo, timu yangu inatanguliwa. Hapa na behave vipi mimi sasa?
Na
Aidha mimi Kagoma au mimi Ateba. Kwa hiyo pale
unajua always Abisai, pressure mechi hii always inaweza kawa dakika 5 mpaka 10
baadaye unakuwa
kama mchezaji. Yaani hiyo ni automatic. Unajua hizi mechi mimi of course sijafika kucheza level ya mechi ya Kariakoo Derby, si ndio? Lakini yes, lakini katika level yangu mimi kuna mechi ambazo nimezicheza ambazo unaweza ukazitem kama ni dabi, yani zina huo upinzani wa juu, si ndio?
Umecheza mechi zako za mchangani zile.
Pressure huwa inakuwepo, si ndio? Na pressure inaweza, ndio nilisema kwamba inaweza kuwa dakika 5 mpaka dakika 10. Na mara nyingi mimi kabisa, yani ile mechi inafika lazima kwanza niende toilet kwanza. Yani mechi imekaribia niende toilet kwanza.
Wewe sasa hapo timu yako inakutana na timu gani?
Yes, mimi.
Hebu tuambie timu gani ambazo wakati unazichezea hiyo mechi ya Kariakoo Derby ilikuwa kidogo inashabihiana, yani ina hadhi ya Kariakoo Derby.
Mechi nyingi. Mechi nyingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta katika hayo mazingira. Kwa mfano sisi wakati tunakuwa
Sasa kwanza chooni unafuata nini?
eh?
Chooni unafuata nini? Kwamba ukienda chooni ndo confidence inakuja, pressure inashuka,
No, yani chooni nikamwage maji kwanza. Kwa mimi nikishakuwa nimwaga maji kwanza.
ndo pressure inashuka.
Yes, kwa hiyo kuna kiasi cha pressure kinakuwa kimeshuka. Umeona? Kwa
Maana chooni kuna vitu vingi unafanya eh?
hiyo nakwenda kwenye mechi na bado nikiingia kiwanjani bado ile wenge kidogo nakuwa nalo dakika 5 mpaka dakika 10.
Alafu baadaye unazoea.
Alafu baadaye nazoea.
Ndio ile nilikuwa nasema. Kwa hiyo kama ile scenario ya Kagoma. Kwa hiyo anaweza akaona baadaye wachezaji mule wanaenda nini, mechi inavyoenda tofauti. Alafu kuna hiyo pressure, sio wachezaji wenzako, audience. Wale watu waliojaa, na sio tu wa timu yako, opponent. Wanazomea, wanafanya nini kila utakapogusa mpira. Hivi lazima umwandae. Hiyo ilikuwa eneo la kwanza. Lakini turudi kwenye eneo la pili. Eneo la pili ni yule ambaye ameshazoea. Anaweza asiwe na pressure. Pressure si shinikizo, kitu kinakusukuma kwa nguvu. Hii sasa ni wewe umeshaituliza pressure, unaishusha, yani unaipuuzia.
Yaani unaondoa ule wasiwasi.
Sasa unapitiliza kwamba mimi ni Stephane Aziz, mchezaji kimataifa ambaye hivi karibuni nimewafunga sana Simba, let's say mara 3 au mara 4. Hii mechi mimi naenda nacheza tu. Kuna hiyo. Au kuna hiyo, mimi Maxi, nasemea mfano, sisemi ni tabia yao.
Sawa.
Au mimi Maxi, nishafunga mechi iliyopita, hii mimi naicheza.
Kibdi Kandaji.
Mimi Kibidini nimeshawakanda tena goli langu lilivyofunga ndo basi mimi mbona siogopi. Umeelewa? Uko ukipewa pasi mwili wako unaongea kama kitu chako ulivyokiambia, au ufungui, unacheza nomo, watu wanakupita. Kumbe mechi kwa hivi, ngoja mimi nianze kuendana. Unashindwa, unatolewa. Inakuwa story nyingine. Kwa hiyo it's important alichokifanya Ali kwenye kuwajenga saikolojia. Hata kama mchezaji ni Aziz Ki. Yeye anaweza akawa na mentality yake kuwa strong, lakini lazima sio eneo la pressure la kumwambia asijiamini kuliko kawaida. Nitakupa mfano.
Yaani sasa ngoja kwanza.
Yanga waliwafunga Yanga.
Wewe unafikiri kati ya kauli ya Ali na kauli ya Gamondi, Aziz atachukua kauli ya nani?
Ipi ina nguvu zaidi? Ya kocha.
Kocha si anawaza hivi?
Ha?
Kocha naye anawaza hiki cha Ali kwa sababu ni kitu positive.
Sasa si ndio?
Atawaambia hivyo hivyo. Kwa hiyo na yeye atachukua cha Gamondi kwa sababu kinawiana na cha Ali. Umeelewa? Kwa hiyo my point is Ali kaongea vile kama figa kutoka eneo la Yanga la uongozi, kwa eneo ambalo ameona alivyoambia wachezaji. Kuna wao watakuwa na speech yao, coach naye ana kwake. Coach ana base ufundi na saikolojia, wao wana base kwenye hamasa ya nje. Vyote vina umuhimu. Sasa kwenye mfano nilikuwa natoa, kuna mechi ya Yanga amefungwa mabao 2-0 na Simba, ambayo on paper kila mtu alipa nafasi Yanga including me. Nikasema yani Simba akishinda hii mechi mimi atani surprise. Inonga akafunga goli la kichwa, Kibu akapiga bonge la shuti. Ule ushindi Simba aliushangilia kwa sababu hawakuona unakaribia kuja. Na Yanga ukiwauliza wanakwambia hatujaelewa nini. Sijui kuna wachezaji wamewaandamine Simba, yani hatuwaelewi. Unajua Simba kumbe waliingia na game plan yao, waliofia Yanga wakabaki kwenye game plan, wakacheza, wakapata walichopata. Yanga walienda mbali wakasema kuna baadhi ya wachezaji wamewahujumu kwenye mechi kwa sababu hawakuona kama Simba wana nafasi.
Sasa hivyo ndio vitu wakati mwingine huwa tunavisema hapa.
Sijui unaelewa?
Yaani inakuwa ukipoteza dabi sio kwa sababu, yani sio kwa sababu mpinzani alikuwa beta zaidi kiwanjani, yani kwa sababu watu wameuza mechi.
Umesabotage. Alikuwa bora.
Unaelewa?
Na wao labda wanaongea hivyo kwa sababu waliamini performance za hao wachezaji. Tumchukulie mfano marehemu Zakaria Anspo. Kuna mechi hapa alisha sare bao 1. Aliulizwa, mnaonaje matokeo haya? Akasema yule ndio Chama bana. Na mnukuu yeye sasa. Kile ndio kiwango cha Miquissone bana. Tafsiri kwamba hawakucheza kwenye kiwango chao. Je, waliathiriwa na pressure au walifanya nini? Hilo ni swala lingine. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vya namna hiyo. Kwa mimi namuelewa Ali kabisa anachokimaanisha.
Sawa.
Na alafu kuna pointi nzuri mmemention.
Kwa hiyo wote
Kuna Ali, kuna kocha.
Ali anachokisema tunaweza tukaongea kwa nafasi yake, lakini tukumbuke mwisho wa picha Gamondi naye anaongea vya kwake, ambavyo wachezaji kama Wilson Vohoji ndo wanakichukua kile cha coach. Kwa hiyo bado kuna room ya Yanga kubaki kwenye saikolojia ya game, kwa sababu Gamondi najua ataongea nao kama professional.
Sawa.